Unajua Waarabu wanasema heri fi kuliko mafi. Hata hiyo mshindi wa tatu pia si kidogo, si ndio? Haya, Jeff Mwagire hivi sasa anamuacha na taarifa ile kuhusiana na talanta za vijana wa Mulei. Ameniambia kuna akademia pale amekwenda kuwaangazia, na sisi tuko hapa kuhakikisha pia tunakuza vipaji vishiriki World Cup baadaye. Naitwa Ahmed Bahajj. Nikumbuke kwa mazuri Zilzala Viwanjani itaendelea kesho pia, kuna taarifa kibao nimekuandalia. Ni cheche pale ulipo nyumbani na mwenzako, tunafanyaje? Tuna piga mstari chini yake. Wapi?
Mtaani Ndalani, kaunti ndogo ya Yatta, Machakos, timu ya Mully Children's Family inafanya mazoezi. Ni mazoezi ya kujiandaa kwa mechi yao ya kwanza ya ligi ya taifa NSL. Katika makao ya MCF Yatta, vipaji ni vingi, ila mpira wa miguu na mchezo wa karate vimetangaza makao haya ndani na nje ya Machakos. Ni makao ambayo yanawapa hifadhi watoto wanaokosa malezi na kutengwa maishani. Hapa ni nyumbani kwa mamia ya watoto. Timu ya MCF ilibuniwa miaka ya zamani. Kwa kipindi cha miaka 7 iliyopita, MCF imejikakamua kupanda daraja moja baada ya jingine. Ni safari ambayo imekuwa ndefu na yenye changamoto.
Hii vision ilianza kitambo with Dr. Charles Mully. Imetoka far through vitu mingi tena sana. Tulianzia county, probably step by step tukaenda tukimove up, na ilikuwa very challenging when it comes to financially nini, but everything imekuwa successful through God.
From grassroots. Hatukuwa tunacheza ligi, tulikuwa tu tunacheza friendlies na timu za within, zingine za Nairobi. Alafu baadaye ndo tukaanza na team kutoka county league. From county league tukacheza Div 2, from Div 2 Div 1, from Div 1 to NSL. Sasa we are hoping to play in the Kenya Premier League next season.
Mwasisi wa timu hii Daktari Charles Mully alipania kuwapa vijana nafasi wa vitononoe vipaji vyao, ila hakutarajia kwamba wangefika kiwango cha kupigania kucheza ligi kuu ya Premier nchini Kenya.
Many, many years of doing the rescuing children from the street and from anywhere, from the slums and from everywhere. I saw the need of these young people, because where the young people, you have to have games, sports. And I love sports very, very much, athletics, soccer. I also love karate, basketball, everything, even at my age now. And therefore, I decided to start to equip our young people through nurturing their talents through sports and games.
Idadi kubwa ya wachezaji hawakuwa na makwao. Wengi wamejifunza soka hapa mtaani Ndalani. Yao imekuwa ni safari ndefu, ila sasa wana kila sababu ya kutabasamu.
Sasa tulikuwa form 1, nikapush, nikapush, nikakuja nikapromotiwa, nikakuwa ball boy. Kutoka kwa ball boy nikaanza sasa kuanza kucheza cheza kidogo kidogo. Sasa nilipomaliza form 4 2020, ile time ya corona, ndo sasa nika join fully, nikakuwa promoted to the senior team ambayo inacheza NSL.
Nilijoin ndio nilijua naweza cheza ball. Tulikuwa tunacheza hizi ball za makaratasi, tukaenda tukiimprove, alafu baadaye nikajoin academy. Hapo sasa ndo nikajua naweza cheza ball. Nilianza kama midfielder. Sahi bado mi ni fullback.
Ni kwenye mchezo huu wa soka ambapo wengi hujitambua, wanakuwa bunifu na kugundua vipaji vyao. Timu hii imewakuza wachezaji wengi, baadhi yao wanacheza ligi kuu ya Premier nchini Kenya.
We have had some players like the likes of kina Louis Masika, kina Kulibali, wengine walitoka hapa hivi na wakaenda. Unakuta player ametoka hapa hivi ameenda amepata timu nzuri na ama tumerequestiwa sisi the technical bench tunarequestiwa player aende timu ingine. So Daddy Mully hajakuwa na hiyo kinyongo ya kukazia mchezaji. Anataka mchezaji kama amefikia level ya kwenda aende, kama anataka kwenda ama ameona somewhere where is greener aende, pia aendelee na life yake agrow. So tuko na wachezaji kama wanne watano katika safari yetu wameweza na kwenda, wengine pia wameweza kupata offers za timu zingine, lakini wana feel ni vizuri kwa sababu hapa wametreatiwa vizuri. Daddy Mully ameonyesha upendo kama baba yao. Sasa wana feel hapana, tunapaswa kukaa hapa ndio to make sure hii team tumeifikisha pale Premier League na tuichezee ikiwa hapo Premier League.
Katika juhudi za kuimarisha na kuboresha ngome yao, mwasisi Dr. Charles Mully ameamrisha usimamizi kusajili wachezaji kutoka nje. Ni juhudi zinazoonekana kuzaa matunda na kuzidisha matumaini ya kucheza ligi kuu ya Premier.
Katika harakati ya kucheza, kuna wale wachezaji wenye pia Dr. Charles Mully huwa anataka tuwachukue wakiwa hata saa zingine unakuta player ni mzuri, ako na talent na maybe hayuko attached ama ako kwa shida, kama maybe ni street child ama ako desperate somewhere, tunawaleta hapa then wanakuwa nurtured ama wanakuwa coach to their level.
The quality is good. We are able to contend with any team in whatever league. The quality is fantastic so far since I came in. The quality that I found, there is nothing that I can complain about. Only some few sharpenings in different departments.
Kupitia mchakato mzima wa kubuni timu ya MCF, wachezaji wengi ambao awali ya yote hawakujua watacheza mpira wa miguu, sasa wanaota kucheza ligi ya kimataifa.
Nilikuwa na love ya Gor Mahia. Nishaikuwa na love ya Gor Mahia. Ng'ambo naye mi ni die hard wa Liverpool. So probably doors zikifunguka, you never know.
Abroad. So nikuwa form 2 nili gain passion ya timu fulani ya La Liga inaitwa Granada CF. Hiyo ndo nataka kuchezea.
Ningependa kucheza Chelsea, nini Celtic ya Scotland. Inacheza ball poa, naipenda. Ni dream team yangu.
Wanapoanza msimu huu kwenye ligi ya NSL, lengo na dhamira ni moja tu.
So the dream of the team ni kufika Kenya Premier League. That's the main objective, kufika Kenya Premier League. When you attain your objective, na believe kila mtu objective yake hapo itakuwa imeobtainiwa, because we have Kenya Premier League players wenye wamekuwa hapo, wamerudi chini, wanatamani kupanda na hawawezi panda kama timu itapanda. So inamaanisha lazima tupandishe timu kwanza, ndio objective yao pia ikue wameattain.
Mwasisi wa timu hii Dr. Charles Mully ni mwingi wa furaha kwa kufanikisha ndoto za wachezaji hawa. Kwake huu si ukomo, ndio mwanzo, mkoko unaalika maua.
Even the football, when they win, I am always very, very, very happy. Extremely, let me say that, because that's the only thing that I feel that I own. Their success is my success. And there is nothing else that can make you happy than when you help somebody who was completely nothing, hopeless, and bring all these kids. And the secret is being a place for those children, young people whom we collect even from the dustbin, and then you grew, you bring them up with the love, but not expecting anything for them to give you, but their character, their behaviors, their success, either in sports and games, and also in the class academically. Oh, that gives me a lot of joy. And that's why you see even me, I am healthy, I'm happy. Why? Because I see the much of the young people who were nothing from different tribes in our country being able to come up and to be where they are.
Timu hii ya MCF ina wachezaji wengi. Kila mchezaji hapa ana historia. Hawa ndio wakombozi wa kesho wa timu ya taifa Harambee Stars. Jeff Mogire, KTN News, kaunti ndogo ya Yatta, Machakos.